Alikuwa ni mama Mwindi, akaandika akasema, you have to go for 2 days in Nairobi hospital for testing. Nikamwambia, but I'm not staying far, I'm staying here around here. Give me medicine of 2 days then. Hata mama akasema tupewe dawa, yani wasimu wawili tu. Badala ya mama aseme twende nikalale, yeye anasema kama mimi tu, ati tunakaa hapa tutakuja. Basi daktari akasema, lakini ni juu saini useme ni juu yako. Nikamwambia si nimekuja mwenyewe, give me medicine of 2 days. Nikaokotewa hapo before God I swear. Nilikunywa jioni hiyo na asubuhi nikaitupa, nikatupa hapo kwa dustbin. Sasa niambie, siku saa hizi kuna picha nipigwe kwa wheelchair, itatrend Ng'ang'a wa wokovu. Hiyo kwanza ndio itakuwa breaking news. Ng'ang'a is died. Ng'ang'a is died in the wheelchair. Na unajua kuna kamera ziko huko. Haya, watu siku hizi wako na simu. Hey, niona Ng'ang'a ndio ule, ndio ule. Utapigwa, upigwe. Haya, uende hiyo Kenya, hiyo hospitali wanakuja. Na unajua ukiingia utapewa dawa ya kulala, utadungwa kadawa ya kulala. My friend, ingine semeni haiwezekani. Mimi mambo mengine shida wako kashiro iguru. Mimi sitakatwa mguu, sitakatwa mkono, sitatolewa figo yangu, nitaenda na vitu zangu. Baba yangu hata jaribu, hata mtoto wangu ama nani, ukijaribu kuharibu figo yako, shindo wewe pepo. Siwezi kukupatia figo yangu, nikupatie figo yangu, na nikifika mbinguni baba niulize mtumishi wangu wapi figo, nimwambie nilikupea. Wewe kama umekula yako kwenda nayo. Salimia mtu mwambie sitakupatia figo. Hey, we. Nini? Wakufa atakufa tu. Ati mambo mengine mimi sitakubali. Mimi sitaenda kukufia India. Before God I swear. Sitatumikia Mungu wangu huyu nikakufia kwa watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu nyuki, wanaabudu, kuna miungu 360 watu wanaabudu. Mimi nitumikie Mungu wangu hapa. Masaa ya kwenda wacha niende, kwani naenda kwako? I'm going home. Masaa ya kwenda wacha niende. Nikilala nione mtu akiniombea hapo, nitakupiga uniambie unaniombea nini? Revelation 22 number 22 number 12 inasema atakuja kulipa mtu kila kazi aliyoifanya. Usiniombee mimi niwekwe mahali pema. Wapi? Unajua ni wapi wewe? Hiyo pema unajua ni wapi? Kila mtu atausukua mzigo wake mwenyewe. Beba yako ni bebe yangu, tutakutana, tutakutana mbele mbele, tutakutana mbele. Si ni watu wa base. Nasema hivi, my viewers wherever you are, I'm James Maina. I'm ex-prisoner, 20 years in prison. I'm very blessed. I don't fear. I don't copy. I don't play drama. Empty I came, empty I will go. I'm looking for upcoming preachers. Things to know, kitu za kujua, everything you do, you say.